Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo, ambaye ni siku Bwana ameifanya tukaweze kufurahia na kushangilia. Kwa hivyo karibuni sana tukasikia neno la Bwana. Na leo dhimu yetu tunaenda kuangalia kuhusu kulala ama kusinzia. Wakati mtu anaposinzia ama anakuwa mvivu, anafungua milango ya umaskini. Wakati unapolala ufanye kazi. Wakati unapolala unasinzia, unafungua milango ya umaskini kukupata. Kwa hivyo wacha tuangalie neno la Bwana katika kitabu cha Methali 6 kuanzia mstari wake wa 9 mpaka wa 11. Methali 6 kuanzia mstari wake wa 9 mpaka 11.
Tutasoma Methali 6 mstari wa 9 kuendelea mbele. Ee mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Hii ni sauti ya Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushukuru kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Liko na uhai, liko na nguvu na ni likali kuliko upanga ukatae kuwili. Tuendapo kusikia neno lako Mungu, Bwana ukatupe ufunuo, Roho wako kama msaidizi akatusaidie, na tutakushukuru na kuliinua jina lako. Tawala Bwana, ukabariki mioyo yetu, ukatuzungumzie, ukaturekebishe, ukatuunde jinsi upendavyo tuwe. Uinuliwe maana umetenda mema. Upewe sifa na utukufu, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeomba tukaweze kusomewa pole pole kuanzia 8
Amen. Kuanzia 8 ama 9.
9 9 9.
Tuende pole pole. Methali 6 mstari wa 9. Ewe mvivu, utalala hata lini?
Ewe mvivu utalala mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Bwana linauliza ya mtu siku ya leo, ewe mvivu utalala mpaka lini?
Amen. Utaondoka lini katika usingizi wako?
Utaondoka mpaka lini katika usingizi wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu akiwa mvivu na akiwa mtu wa kulala ama mtu wa kusinzia, maandiko yanauliza utaondoka mpaka lini katika usingizi wako?
Mstari wa 10. Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaeleza vizuri, wakati mtu anapolala, wakati mtu anaposinzia
Na kukunja mikono.
na kukunja mikono yake, yani unakuwa huwezi ukafanya kitu, hauwezi. Kama ulisoma, umesoma ni sawa, lakini hauwezi ukafanya kazi nyingine. Ni mambo ya masomo tu unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa ukikunja mikono yako na ukilala.
11. Hivi maskini wako huja kama mnyang'anyi,
Umaskini wako Uje kama mnyang'anyi. Wakati unaposinzia, wakati unapolala, umaskini wako unakuja kama mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana umelala na umesinzia, kwa hivyo umasikini unakuja kama mnyang'anyi.
Uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uhitaji wako unakuja kama mtu mwenye silaha, unakuja na funjo. Maana ukilala, ukisinzia, bado uhitaji unazidi kuongezeka, bado mahitaji yanazidi kuwa mengi, maana wewe umelala na umesinzia.
Ndio mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninataka tuangalie siku ya leo, ninataka ujiangalie kwa maisha yako wewe. Maandiko, Mungu mwenyewe hapendi tusinzie. Mungu hapendi tulale. Anapenda mtu achangamuke, aamuke, afanye kazi. Mtu aamuke afanye kazi ile ambayo inapatikana. Maana wakati unapolala na unaposinzia, umasikini unakuja. Wakati unapolala na wakati unaposinzia, bado uko na mahitaji na unahitaji. Kwa hivyo wakati unapolala, uhitaji wako unakuja kama mnyang'anyi, yaani unakuja na funjo. Maana hata ukilala na ukikuja mikono, bado unahitaji chakula, bado unahitaji kitu ya kurani familia yako. Utaisaidia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukuhamasisha siku ya leo. Yesu umesoma, Yesu kuna kazi unasema hii ndio ninajua kufanya. Usitegemee kazi moja. Usikunje mikono ukisema kama nilisomea hii siwezi nikafanya kazi ingine. Hapana, wewe amuka, wewe fanya kazi ile inapatikana. Ukingojea hiyo umesomea, ukingojea hiyo unahitaji, lakini usiwe mtu wa kulala. Maana ukilala bado maskini unakuja, bado maskini unabisha hondi, bado maskini unakukaribia. Kwa hivyo ni vizuri tujitume, ni vizuri tujitoe kwa kufanya kazi. Maandiko yanasema Bwana akawaambia, nitabariki kazi ya mikono yenu. Kwa hivyo ni lazima Mkristo, ni lazima ufanye kazi ili usiingie katika utumwa wa shetani, ili usiingie kwa wizi, ili usiingie kwa kufanya mambo maovu. Lazima uamuke, usisinzie, usilale. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukilala bado unaingia kwa taabu, bado ukilala bado ndio umaskini unakukaribia. Ni kwa sababu gani? Bado ukiwa mwanadamu, mahitaji yako, kuna vitu unahitaji. Utapata wapi ukilala? Utapata wapi ukisinzia? Utapata wapi ukikunja mikono yako na kutegemea kulala? Ni nini itakayokusaidia? Wakati tunapokufundisha mambo ya uzima wa milele, ni lazima tukufundishe jinsi ya kujikimu kimaisha. Maana hata tukikufundisha mambo ya mbinguni peke yake na bado hufanyi kazi, utajikuta umeiba, utajikuta umedanganya mtu ili upate chakula, utajikuta umechukua vitu ya watu. Lakini tunapokufundisha mambo ya uzima wa milele, tukufundishe mambo ya kufanya kazi hapa duniani ili upate mahitaji yako ambayo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokunja mikono yako, unapolala, umaskini unakukaribia, mahitaji yanakuja kama mnyang'anyi. Kwa hivyo ni lazima ujitoe kwa kufanya kazi, lazima ujitume kwa kufanya kazi. Jitegemee wewe mwenyewe, sio mambo ya Peke yake. Watu wamesoma katika nchi ni wengi. Kwa hivyo tukitarajia sisi zote kuandikwa haitawezekana. Lakini ile kazi unapata wewe ichape ili upate mahitaji yako, ili upate kitu ambacho unahitaji, upate kitu ya kukusimamisha. Kama ni mavazi unapata kitu ya kununua. Hata sadaka usipofanya kazi utatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima kama tunataka kufukuza maskini, tukatae mambo ya kulala, tukatae mambo ya kukaa starehe, tufanye kazi kwa bidii, tujitume kwa kazi ile inapatikana. Usikae kama umewekelewa kama robot. Mimi nimesomea walimu, kwa hivyo ikipatikana kazi nyingine hapa, mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Kwa hivyo hakuna kazi nyingine, hauwezi ukafanya kazi nyingine kwa sababu umesomea walimu. Kama ni daktari na kazi haipatikana na daktari, mimi ni daktari, mimi ni daktari. Yaani unasimama hapo hapo. Wewe fanya kazi ambayo inapatikana. Ukifanya ile kazi inapatikana, hiyo yako itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukikaa bila kufanya kazi, bado unahitaji kukula, bado unahitaji kukunywa, bado unahitaji kuvaa, na mahitaji hayaambiwi simama nipate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji yanakuja. Kwa hivyo ni vizuri tujitume. Ni vizuri vijana tufanye kazi, wazee tufanye kazi, kila mmoja afanye kazi ili aweze kupata mahitaji yake, na ili aweze Mungu tunapokuja kumuomba tuseme Mungu abariki kazi ya mikono yetu, tuwe na kitu cha kubarikiwa. Hauwezi ukabarikiwa mikono mitupu. Hauwezi ukaombewa Mungu akubariki na ufanyi kazi. Chukua hatua, hata kama ni mboga, hata kama ni oko, ununue sote, usunguze, alafu waambie Mungu, hii ndiyo kazi ya mikono yangu, Bwana ninaomba ukaibariki, na utafika mahali ambapo Bwana alikuwa anakusudia ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kazi nyingi za kufanya. Letu ni kujituma, letu ni kuwa na bidii. Sisi letu ni kukataa starehe ya usingizi. Tunafanya kazi kwa bidii. Mungu naye anaona kazi tunaifanya, anaibariki. Tunapata pesa ya kusapoti huduma, tunapata pesa ya kutoa sadaka, tunapata pesa ya kufanya kazi ambayo inahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitoe katika kufanya kazi ili Mungu naye atubariki na atuonekanie, ili umaskini tuondoe mbali na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wako na mali hawalali, my friend. Hata wao viongozi unaona hawalali. Na wewe una kitu na unazidi kulala. Bwana Yesu asifiwe. Umasikini utazidi kuvisha ondi katika maisha yako. Lakini wakati utakataa, useme hapana, kulala hapana, usingizi hapana, kusinzia hapana, kukunja mikono hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kukunja mikono ni kukataa kufanya ile kazi inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wameumbwa na Mungu amekupatia uwezo. Fanya kile kinachoonekana kwa wakati huo, ukingojea kile unatarajia upate. Bwana Yesu asifiwe.
Naye Mungu amani atakusaidia na atakuonekania. Kwa hivyo asubuhi ya leo nitaachia hapo, na ninajua ya kwamba kuna kitu umejifundisha. Mungu hataki mtu wa kusinzia. Mungu hataki mtu wa kulala. Mungu hataki mtu wa kukunja mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujitoe tukafanya kazi, naye Mungu atatubariki na atatuonekania. Serikali kazi ni chache zinazopatikana, lakini tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe kufanya kazi ambayo inapatikana, naye Mungu amani atatusindishia neema yake na baraka zake na mafanikio zitaandamana nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati huu, kama wewe mkubali Bwana Yesu, Bwana Yesu akuongoze. Kubali Bwana Yesu akusaidie na akutie nguvu, ili unapofanya kazi uwe na neema ya Kristo. Unapofanya kazi uwe unaongozwa na Roho wa Bwana. Unapofanya kazi usiwe ni wewe peke yako unajiongoza, uwe uko na jambo la kumuomba Mungu. Unaomba Mungu akutangulie, unaomba Mungu ila kazi unaenda kuanzisha aweze kuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo ni vizuri kumpatia Bwana Yesu maisha yako. Unaachana na mambo maovu, unaachana na mambo yasiyofaa. Unaambia Bwana Yesu, nimekukubali uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa urudie ombi nyuma yangu, ombi la kumpokea Bwana Yesu, na Bwana Yesu atakuokoa na atakutenda mema. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu na kuomba msamaha. Baba, ukanivute jina langu katika kitabu za mauti, ukaandike jina langu katika kitabu za uzima. Nimekataa shetani, nimekubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo, Yesu nifundishe, Yesu nielekeze, nikawe mtu wa jinsi upendavyo niwe, na nitakushukuru, na kupitia jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Amen. Ende ukamtumikia Mungu kwa kanisa inayemwabudu kwa roho na kweli. Kama uko na hitaji, ningependa tuombe. Ukiwa mgonjwa, amini Bwana Yesu akuponye. Amini Bwana Yesu anaokoa. Amini Bwana Yesu, maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana Yesu. Nataka ukabidhi Bwana Yesu maisha yako. Mwambie Bwana Yesu, mimi ni mgonjwa, ninaweka tumaini kwako Bwana, ukaniponye. Naye Bwana atakuponya na Bwana atakuweka huru. Ni kila mmoja ningependa aende mbele za Bwana, ambie Bwana jambo na Bwana atasindi kupokea sifa. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetufundisha ili tukaweze kufanya kazi, ili Bwana tukaweze Baba umasikini tukaweze kufukusha. Naomba Bwana ukatujalie neema, nasi tutakushukuru na kuliinua jina lako. Ninaomba Bwana kwa ajili Bwana ya msikilizaji na aliye nyumba hii ambaye hakuwa anajisikia kuwa sawa, Bwana ninatangaza uponyaji. Bwana ninatangaza kuwa kwa huru kwake. Kila roho ya magonjwa, kila roho ya maradhi ya kila aina, yote kwa mamlaka ya mbingu ninakataa na kuharibu kwa jina la Yesu. Ninatuma neno lako la uponyaji popote alipo Bwana, ninatangaza uponyaji, ninatangaza kuwekwa huru. Kila mitego na mipango ya adui yote ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Maana maandiko yananiambia kupitia mapigo yako msalabani tumepona. Baba, ninatangaza uponyaji, ninatangaza kuwekwa huru, ninatangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu. Na wewe shetani na mipango yako ukaachilia watu wa Mungu, na ninatangaza wako huru na wako huru kweli kweli katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ulio hai. Baba, tunakushukuru na tunasema ni asante, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen.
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 Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awatende mema. Tutakuwa live hapa saa 6:30. Karibu sana ili tukabarikiwa na Bwana pamoja. Na tunaanza ibada saa 4.
Hivyo karibuni sana ili tukamwabudu Bwana pamoja, tukampatie Bwana sifa pamoja, naye Mungu amani atapokea sifa akiwa mbinguni. Amen, amen. Mbarikiwe sana.